Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninamshukuru sana Mungu aliyetusaidia sisi sote kufika mahali hapa. Niseme Mungu akutie nguvu na karibu sana. Mgeni rasmi, tunafurahi sana kwa uwepo wako. Katibu wa CPCT mkoa, tunafurahi sana kwa uwepo wako. Mratibu elimu kata, tunafurahi sana kwa uwepo wako na tumebarikiwa kwa mahusia yako na tunashukuru kwa kujitoa bega kwa bega kwa ajili ya kazi hii. Tunajua ubora wote ambao tunauelekea, mchango wako upo kwa 100%. Tunashukuru sana katika hili. Lakini pia nishukuru mwenyekiti wa shule, kazi yako njema. Nashukuru uongozi wa jimbo la Momba, makamu mwangalizi na ofisi yake na wachungaji wote kwa uwepo wenu. Nashukuru mkuu wa shule na wakuu wa shule rafiki mliotutembelea siku ya leo. Najua leo mahafali zimegongana, wangekuwepo na wengine. Tumekuwa na mahafali kama tatu nne katika mji wetu wa Tunduma pamoja na halmashauri yetu hii. Lakini pia nimefurahi kumwona kipekee mkurugenzi wa Sumaga, Mungu akubariki. Wazazi na wageni wote waalikwa ambao pengine kwa majina sintawataja, lakini natambua uwepo wako na tumefurahi kukuona, karibu sana. Lakini pia kipekee ni pongeze watoto wetu ambao wamemaliza muda wao. Niseme Mungu awabariki mashujaa, na kwa maneno ya afisa elimu hatuna mashaka, tunajua mtachomoka vizuri, tunawaombea. Mimi sitakuwa na mengi, nitakwenda kutoa tunu kwa ajili ya wahitimu, halafu baada ya hapo mgeni rasmi atakuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Mgeni rasmi ni kiongozi wa serikali, lakini pia ni kiongozi wa kiroho kwenye kanda. Yeye ni muhasibu wa kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, kanisa la Famti, lakini pia ni mwangalizi wa jimbo la Rungwe, yaani kwa maana askofu wa jimbo la Rungwe. Sasa anayo mengi ya kuzungumza kwa kuwa yeye ni mtaaluma na maneno haya, lakini ninayo zawadi ambayo kama shule tunakwenda kutoa tunu kwenu, mnakwenda kuhitimu, na hatutaki kwenda mnaishia tu kupata taaluma ya kimwili, lakini nataka mpate pia na taaluma ya kiroho, kwa sababu haya mnaojifunza yanasindikizwa vizuri na uungu wa Mungu ili maisha yako yapate kwa vizuri. Na tunu ambazo tunakwenda kuzitoa, hebu naomba sampo moja tu ya mtu mmoja. Tunu yenyewe ni vitabu, tutakwenda kupatia hazina ya vitabu hivi, na naomba utakapokuwa umeshamaliza mitihani yako umerudi nyumbani, kabla ya kwenda kwenye shule nyingine kwa ajili ya pre-secondary, basi utakuwa utapitia mara moja ujiwekea hazina moyoni. Na hapa tuna vitabu visivyopungua viwili na Biblia moja. Kitabu hiki kimoja kimeandikwa maombi na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kwa ukumbusho, na kitabu cha pili ni thamani ya wokovu, na kitabu cha tatu ni Biblia ambayo tutakwenda kukutunuku, ambayo utakuwa nayo unapokwenda sekondari. Kwa hiyo hii ni tunu ambayo tunakukabidhi, ni tunu ya kiroho, kwamba mambo unayoyaona duniani hapa hayaishii tu kuongoza kimwili, Yanahitaji nguvu za kiroho ili kuweza kumaintain maeneo yako yote ambayo utakuwepo. Na tunaona hata hii shule hii hapa unaiona imetoka ndani ya Biblia hii hapa. Hatuna mfadhili yoyote kwamba labda kuna mzungu, kuna mchina, kuna mwarabu, hatuna. Lakini washirika tulionao wasiozidi 300 ndio wameweza kuitokeza shule imekuwepo. Ni sadaka tu ambazo zinatolewa, na sadaka hizo ndizo zinajenga shule hii. Shule hii ni shule ya kanisa, sio shule ya mtu. Mimi ni mkurugenzi napita, lakini ninamwamini Mungu kwamba watoto wetu kama mtasimama vizuri mnakokwenda huko na neno la Mungu likakaa ndani yenu, basi maisha yenu yatakuwa vizuri zaidi. Hakuna kipingamizi chochote ambacho kitakwamisha. Kwa hiyo shule hii imetoka humu ndani. Kwa hiyo tunakwenda kukabidhi tunu ambayo ni urithi. Wakati mwingine utakwama kwenye mambo yako, lakini ukiingia hapa patasababisha mambo yako yaende mbele. Kwa hiyo wengi wanakwama, ndoto zinaishia njiani, zinakufa kwa sababu wanakuwa hawana madhabahu ya kuomba. Sasa unapokuwa na madhabahu yako, unapoomba, basi Mungu anakusaidia. Na vitabu hivi mwandishi ni mimi mwenyewe. Hata wazazi kama mnavihitaji, basi vipo kanisani na hapa shule pia vipo, utavipata. Kitabu hiki nakala moja kinauza shilingi 10,000. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa kusema haya machache, niombe tu wahitimu wetu, mashujaa wetu, muje hapa mbele mpokee tunu, halafu viongozi wa HITEB hapa mtakuwa mnawapa mikono yenu wakati mgeni rasmi anawakabidhi tunu hii hapa.
Baada ya Eriki atafuata Heri Mwakapyanila.
Heri, baada mwingine
Baada ya hapo Melkizedek
Meki Zedek
Prosper. Baada ya hapo Snepa Dan.
Sniper.
Baada ya Snepa Vincent Mkondya. Baada ya Vincent Abigaili Angulile. Baada ya Abigaili Angulile Bless Mwaikuka. Baada ya Bless Mwaikuka Delfina Mtawa. Baada ya Delfina Mtawa Esther Mwasenga. Baada ya Esther Mwasenga Esther Kibona. Na mwisho Rita Mlema.
Esther, angalia
Angalia kamera Esther.
Amen. Makofi tena kwa Yesu. Naomba msitoke msende mbali, bado kuna zawadi nyingine mnakwenda kuipokea, na atakwenda kuleta mkuu wa shule ambaye atakwenda kuitoa zawadi hiyo.
Wastani ule ambao ulikuwa umepangwa kwa malengo kama taasisi. Nitaanza na Huyu Eligibo Eli Mwakapyanila, ndani ya bahasha yake kuna shilingi 40,000. Pia yupo Heri Furaha Mwakapyanila,
Wakina Mwakapyanila safi sana.
naye pia ana zawadi ya shilingi 40,000 ndani ya bahasha. Lakini pia tunaye huyu, zingine tayari alishatumia, lakini zilizobaki ni 50,000. Esther Godwin Mwasenga. Kwa hiyo ni kwamba wote walifanya vizuri, lakini hao waliopewa zawadi ni kwamba shule ina malengo. Kwa hiyo tukisema tunafikia wastani wa 260, ukiweza kufikia kuna zawadi ambayo tunatoa kwa mwanafunzi, na hawa ndio walioweza kufikia huo wastani, pamoja na kwamba wengine pia walifanya vizuri, lakini hawa walifanya vizuri zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Tunawatakia safari njema ya mtihani wa taifa. Karibu mkurugenzi.
Basi na mimi nilibeba zawadi kwa kinara, lakini nimesema kwa kuwa wako vinara watatu, zawadi yangu ni ya kitabu cha mathematics. Naomba nimpatie yule binti katika wale watatu au wawili, na nitawaletea na wenyewe vitabu vyao wale waliopata kitabu cha hesabu.
Kijana binti, naomba kachukue.
Makofi, makofi, makofi kwa mgeni rasmi. Basi tunashukuru, niombe meza kuu tukae. Ehe, chukua beba na bahasha yako.